Sasa mwamba tayari ameshagundua kwa mpenzi wake ambaye siku sio nyingi anaenda kumuoa anafanya kazi hiyo dada poa. Mjomba akachanganyikiwa kinoma na akaamua kufanya hivi. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha Sasha akiwa na Chief Okon. Bidada yupo mzigoni na hii ni kama kawaida, bidada leo yupo kazini kwake na wamba akiwa wanaendelea na shughuli zao. Kuna wanawake wawili wanaingia hapa huku wakiwa wamevaa maski, wajomba wakakichafua kinoma. Kisha baada ya hapo wakaondoka na sanduku ambalo lilikuwa na hela nyingi sana za Chief Okon. Sasha akapiga kelele kinoma. Chief Okon na yeye anaonekana kama amedata, kwani fedha zake nyingi zimeibiwa. Sasha hapa akaona tayari pameshakopa moto. Bidada akachukua vitu vyake kisha akasepa na kumwacha Chief Okon akiwa kama amechanganyikiwa. Kesho yake Sasha anaonekana yupo na marafiki zake ambao ni Chloe na Ella, na hapa ndipo tunagundua lile tukio la jana ni hawa wanawake walilipanga, hivyo hapa wanashirikia kwani wamepata fedha nyingi sana. Muda huu huu mwamba ambaye anaitwa Jewaya anagonga mlango. Sasha na marafiki zake wakasafisha kila kitu ambacho kilikuwepo hapa, alafu Chloe pamoja na Ella wao wakaenda chumbani na kumwacha Sasha. Sasha akaenda kufungulia mlango Jewaya na Jewaya akaingia hapa. Mjomba anaonekana amekasirika kinoma. Huyu Jewaya ni connector ambaye anawaconnect na Sasha na wazee ambao wana vibunda katika huu mji. Jewaya akamuuliza Sasha jana nini kilitokea. Sasha akaanza kujieleza na bidada anaonekana kama na yeye jana walimuumiza, ila kumbe hamna kitu chochote. Jewaya akamwita Chloe na Ella na hapa akauliza kama wanatambua kitu chochote ambacho kilitokea jana. Mabinti hawa wakakanusha. Jewaya akawaelewa na mwamba akasepa zake. Mabinti hawa wakashirikia sana kwani hawajajulikana. Siku iliyofuatia mchumba Chloe anakuja kumuona Chloe na muda huu Chloe hakuwepo nyumbani. Jina la huyu mwamba anaitwa Eddie. Ella akamsema sana mjomba kwa yeye ni kapuku sana na kila kija hapa anakuja na maua badala ya kuja na vitu vingine. Bidada akamdhalilisha sana mwamba na baada ya kumaliza kumsema akamwambia Chloe hayupo nyumbani hivyo asepe. Eddie akaondoka. Mjomba akaamua kwenda kukaa nje ili amsubirie Chloe, na baada ya muda kidogo tu kupita Chloe anaonekana ndo anaingia hapa. Eddie akamlalamikia sana Chloe na akamuuliza muda huu ametokea wapi. Chloe akajitetea, ila kiukweli kweli Chloe ametoka mzigoni. Bidada alikuwa yupo na wazee anawapatia orodha. Eddie akamaindi kinoma kisha akamwachia yale maua halafu yeye akasepa zake. Siku iliyofuatia tena J1 anaonekana amekuja hapa tena na mwamba anakuja kupatia deal hawa mabinti kwa kuna madoni ambao wanawahitaji. Mjomba anawaambia raundi hii atawapatia advance tu, kisha akimaliza kazi atamalizia hela yao. Mabinti hao wakamuuliza Jewaya ni kwa nini anafanya hivi wakati mjomba huwa anapatia hela yote. Jewaya akamwambia kwa sasa waamini na atawapatia nusu, na endapo wateja wake asipolalamika basi atamalizia hiyo hela ambayo imebakia. Mabinti hao wakamwelewa Jewaya. Kesho yake tena Sasha anaonekana anaongea kwenye simu na mdogo wake ambaye anaitwa Nene, na Nene amempiga simu dada yake kumwambia kaka yao amekamatwa na polisi kwa kosa la wizi na ili wamtoe inawabidi walipe naira 200,000. Sasha akamaindi kinoma ila akasema atawatumia. Sasha anasema anatafuta hela kwa tabu kubwa sana, alafu akizipata tu zinapotea. Sasha yeye anamsomesha huyu mdogo wake ambaye anaitwa Nene na pia anaiangalia familia yao, kwani baba yao tayari alishakata moto. Mtu pekee ambaye yupo ni mama yao na mama yao hajiwezi. Hivyo bidada anafanya hii biashara kwa ajili ya kuendesha familia yake. Ella na yeye anaonekana anajiandaa na hapa anapokea simu kutoka kwa rafiki yake wa huko kijijini ambaye anaitwa Chimwe. Chimwe akamwambia Ella anataka kuja mjini na atakaa nyumbani kwa Ella. Ella akamkata kabisa Chimwe na akamwambia yeye anaishi na marafiki zake hivyo asije. Kisha baada ya kusema hayo bidada akakata simu. Bidada hataki kabisa Chimwe aje huko. Baadaye usiku mabinti hao wakaenda klabu kupati na masponsa wao, na katika chumba ambacho Ella atakitumia pamoja na Chief Alhaji, bidada akategesha kamera. Kisha baada ya muda wajomba wanaonekana wanakula good time, ila kabla show ijaanza mwamba anapiga story na Ella na Chief Alhaji anamwambia Ella atampatia milioni 5 kwa hichi ambacho anakifanya. Ella akafurahia sana. Huyu Chief Alhaji yeye anamwogopa sana mke wake, na hapa anapiga simu na mke wake na anamwambia ndo ameingia nchini hivyo arudi nyumbani. Mjomba akachana na show ya Ella na akaamua kwenda nyumbani. Ella akamaindi kinoma, kwani anajua kabisa ile video ambayo yeye alikuwa anahitaji imefeli. Wajomba wameishia kushikana shikana tu na hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Bidada akapelekea marafiki zake video hiyo hiyo ambayo ameirekodi. Sasha akamwambia hii ni nzuri na wanaweza kuitumia. Wajomba akapanga mkakati wao vizuri kabisa. Muda huu huu simu ya Chloe inaita na mtu ambaye anampigia ni mchumba wake yule Eddie. Chloe akaenda kuipokea na hapa Eddie akamwambia afanye ashuke chini kwani yeye yuko pale anamsubiria. Chloe akagundua Eddie anaongea kwa hasira sana, hivyo akamuuliza ana shida gani. Mjomba akakata simu. Chloe akabaki anajiuliza amefanya nini tena raundi hii. Bidada akaenda nje na huku akamkuta Eddie. Eddie akamuuliza Chloe jana alikuwa wapi? Chloe akasema yeye alikuwa nyumbani. Eddie akamwonyesha Chloe picha yake akiwa yupo klabu anapati na wazee. Chloe akalikata kabisa ile swala na hata akasema wamemwedit. Kisha baada hapa Chloe akaanza kumlaumu Eddie. Bidada akamsema sana Eddie kwa mwamba hamwamini. Hadi Eddie mwenyewe akahisi amemsingizia kweli. Mjomba anamwomba msamaha Chloe, ila Chloe hakutaka kumsikiliza. Bidada akachoma ndani. Hapa Eddie akabaki anashangaa shangaa tu, shida ni umaskini ambao Eddie anao. Chifu Alhaji na yeye anaonekana yupo kwenye gari lake, na hapa mjomba anatumia ile video ambayo yupo na Ela. Mwamba akadata kinoma, kisha akampiga simu Jewaya. Jewaya akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Ela, na hapa Ela anaonekana ana wasiwasi mno na anamwomba Jewaya amsaidie, kwani kuna mtu ambaye amemtumia hii video na anasema ativujisha. Jewaya akahisi Ela hana tatizo lolote na akamwahidi atamsaidia. Hivi Jewaya hakugundua kuwa Ela mwenyewe ndiye alirekodi hii video. Mjomba akasepa zake, na baada ya Jewaya kuondoka, Ela pamoja na Sasha wanaonekana wanashirikia, kwani kwa mara nyingine tena hawajagundulika. Mabinti hawa wanapanga plani namna ya kumtapeli Chief Alhaji, na usiku ulipofika Alhaji anaonekana amelala na mke wake, na hapa mjomba simu yake inaita, hivyo akashuka sebleni, na mtu ambaye anampiga Chief Alhaji ni Sasha, na bidada anamtishia Chief Alhaji kuwa inambidi ampatie milioni 30, la sivyo ataituma hii video kwa mke wake. Chief Alhaji akaogopa sana, kwani mwamba anamwogopa mke wake, na mwamba akasema atapatia hiyo hela ambayo wao wanahitaji. Sasha akafurahia kinoma. Chief Alhaji akamwambia atume namba ambayo ataweka hiyo hela. Sasha akakubali, na baada ya Sasha kukata simu, bidada akampatia Chloe simu na akamwambia aweke namba ya akaunti ya benki. Chloe akasema anajisikia vibaya sana kutumia akaunti ya benki ya marehemu dada yake. Mabinti hao akamlazimisha sana na final akakubali. Hivyo kumbe hawa mabinti wanatumia akaunti ya dada yake na Chloe ambaye tayari ameshafariki, na Wamba anafanya hivi ili wasijulikane. Chifu Alhaji akatumia ile namba na Mwamba akaingiza kibunda, na baada hapo Mwamba anaonekana ndio anaingia chumbani kwake, na huku anamkuta mke wake ameamka. Mke wa Alhaji akamwambia Mwamba ampatie simu yake ili ajue alikuwa anazungumza na nani. Chifu Alhaji akakataa. Mwanamke huyu akalalamika sana, kwani hii sio mara ya kwanza, tayari uko nyuma ashawahi kumfumania Mwamba akiwa na mwanamke mdogo. Hivyo kumbe huu ni mwendelezo tu. Chifu Alhaji akakataa kabisa kumpatia mke wake simu, na mke wa Mwamba akanuna. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, yule rafiki yake na Ela ambaye anaitwa Chimwe anaonekana ameshafika Lagos, na hapa anamtafuta Ela. Bidada anasema amempiga simu sana Ela, ila bidada ashike simu. Chimwe akaendelea kuchapa simu na final Ela akapokea. Bidada akamleta katika nyumba ambayo yeye anaishi, na hapa Ela ana mind sana. Bidada anasema alimwambia huyu Chimwe asije, kwani yeye anaishi na marafiki zake, ila yeye hajataka kumsikiliza na amekuja huku bila kutoa taarifa yoyote. Chimwe yeye anaonekana hajali kitu chochote, yeye anasifia nyumba kuwa ni kitajiri sana. Baadaye jioni Sasha anaonekana tayari amesharudi nyumbani, na hapa Ela anamtambulisha Chimwe kwa Sasha. Sasha yeye analalamika kinoma na anasema katika hii nyumba vyumba vipo vitatu, hivyo huyu mgeni wao atakuwa analala wapi? Ela akasema yeye atakuwa analala naye. Muda huu huu Chimwe anakuja hapa akiwa na ugali mkubwa sana. Sasha akazidi kumaindi na akamwambia Ela afanye juu chini amhamishe huyu binti, kisha yeye akasipa zake. Ela mwenyewe elewe atamfanyaje huyu binti. Na siku hii hii Ela akalala na Chimwe. Bidada analala vibaya kinoma hadi Ela ana maindi. Asubuhi inafika, Chimwe anaonekana anakula burudani tu. Chloe anamuona Chimwe akajitambulisha, na pa Ela na yeye akaja hapa. Hivyo Chimwe akatambulishwa kwa Chloe. Chloe yeye hakumwona Chimwe kwani jana alichelewa sana kurudi nyumbani, kwani alikuwepo kwenye mishemishe zao za kutafuta vibunda. Siku nyingine tena Chimwe anaonekana anaangalia hii nyumba. Bidada anajiuliza hao mabinti wanafanya kazi gani, kwa maana hela wanaweka ovyo ovyo, pia wanakula bata sana. Bidada na yeye akaanza kula pombe na sigara, na muda huu huu Jewaya anaingia hapa. Mjomba akamwona Chimwe akiwa anakula fegi pamoja na tungi. Jewaya akafurahia kinoma, kisha akamthaminisha, na hapa akamwambia Chimwe kuna kazi ambayo anataka kumpatia. Chimwe akafurahia sana, na yeye akasema anaweza kufanya kazi yoyote. Jewaya akawaita kina Ela, na hapa akamwambia kuna klabu ambayo inazinduliwa na pale kuna madingi wengi sana ambao wanaohitaji, hivyo inabidi kesho jioni waende. Chimwe na yeye akajumuishwa hapa. Wakina Ela wakashangaa sana na hata wakalipinga ile swala, ila Jewaya akasema huyu binti ni mrembo na unaweza kumtumia. Kisha baada ya kusema haya, Mwamba akasepa zake, na hapa Sasha akaanza kumlaumu Ela kwa kumleta huyu binti katika nyumba yao. Na baada ya hapa Ela anaonekana tayari ameshaanza kumfundisha Chimwe namna ya kuwa slay queen. Na kesho yake jioni kabisa Mwamba anaonekana ndio Anatoka. Chimwe yeye bado hawezi kutembea na viatu virefu. Wajomba kaenda kwenye pati na huku wanaonekana wanacheza na wazee, ila Chimwe anaonekana yupo na mishemishe, na kwa bahati mbaya bidada akadondokea kwenye swimming pool. Hivyo Ella akamchukua na kumrudisha nyumbani, na walivyorudi nyumbani Ella akaanza kumlaumu sana bidada, kwani amesababisha amepishana na vibunda. Na hapa Ella akamwambia ukweli wote Chimwe juu ya biashara ambayo wao wanaifanya. Chimwe akashangaa sana. Ella akamwambia faida ambazo wanazipata kutokana na biashara. Chimwe naye akasema anataka kuifanya. Ella akamwambia sio kesi, atamtafutia wateja. Na kesho yake Ella anaonekana anaongea na Sasha, na hapa Ella anamwambia Sasha wao wanaweza kumtumia Chimwe na wakapata 40% katika kila fedha ambayo atakuwa anaipata kwenye show. Sasha akakubali, hivyo wajomba wanataka kumtumia Chimwe, na katika kila show ambayo Chimwe atapiga basi wao watachukua 40%. Hivyo wamba tayari wameshakubaliana. Siku iliyofuatia Eddie anamvalisha pete Chloe. Bidada anafurahia sana. Mwamba anajua siku sio nyingi wanaenda kuoana, ila yeye afurahishi kabisa na ile jambo, kwani Eddie ni kapuku, hivyo anaona kabisa rafiki yake anaenda kuteseka. Na baada ya ile tukio, baadaye kabisa Chloe anamwambia marafiki zake kwa siku sio nyingi yeye anaenda kuolewa, hivyo ana plani kukwiti biashara. Wenzake wakakubali, ingawa ni kishingo pande. Na baada ya Chloe kumaliza kueleza marafiki zake, bidada akaenda kumwambia Jewaya pia, ila mjomba akamwambia bidada haolewi kwa maana walisaini mkataba wa miaka 5 na imebakia miaka 2. Chloe akamwambia Jewaya ameshapata hela nyingi sana kutokana na yeye, hivyo kwa sasa amwache. Jewaya akagoma kabisa na akamwahidi kabisa Chloe endapo akiacha hii biashara basi kuna jambo ambalo yeye atalifanya. Chloe yeye hakutaka kusikia kitu chochote, yeye yupo tayari kuolewa na Eddie, ila Jewaya anasema bidada atajuta endapo akiondoka. Na siku iliyofuatia mdogo wake na Sasha ambaye anaitwa Nene anakuja hapa na bidada anaonekana analia. Sasha anamuuliza mdogo wake ana shida gani. Nene anasema mama yao anaumwa na anahitaji kufanyia upasuaji mapema sana kwa maana ana kansa ya maziwa, na endapo wakichelewa basi watampoteza, na kibunda ambacho kinahitajika ni milioni 10. Sasha akaingia chumbani na kutoka na hicho kibunda hadi Nene mwenyewe akashangaa na kumuuliza dada yake hizi hela amezitoa wapi. Sasha akamdanganya. Nene akamuuliza Sasha kama anafanya biashara haramu. Sasha akampiga saundi na Nene akamwelewa. Bidada akaondoka kwenda kusimamia upasuaji wa mama yao. Sasa maisha yanasonga, mapenzi kati ya Eddie na Chloe bado hayajafa na wambo wanaonekana wanapendana sana. Eddie akamwambia Chloe ana shida na hela na atamrudishia. Chloe akamwambia sio kesi, akampatia dola 15,000. Mjomba akamshukuru sana mpenzi wake. Chimwe yeye anaonekana yupo club peke yake na hapa anakula mingo, na kuna mwamba ambaye anamfuata Chimwe. Mjomba anasema yeye anamiliki kampuni ya mafuta, hivyo anaenda kulala na Chimwe. Mjomba akachuja, na kesho yake asubuhi na mapema mwamba akatoroka kabla Chimwe hajaamka. Chimwe alivyoamka akadata kinoma. Bidada akakuta mjomba amemwachia buku 5 tu. Chimwe akalalamika kinoma, kisha akarudi nyumbani na kumwelezea Ella hili. Ella akacheka kinoma, ila akamwambia Chief Okon anamtaka kule Abuja. Chimwe akafurahia sana, kwani sasa anaenda kuongeza kibunda kingi sana. Ella akamwambia Chimwe itambidi ampatie 40% za hicho kibunda ambacho atapatiwa. Chimwe akakubali. Baada ya siku kadhaa kupita, Chloe anagundua ana ujauzito. Sasha akampongeza sana na akamwambia amwambie mchumba wake, kwani taarifa ni nzuri mno. Chloe akasema ujauzito sio wa Eddie. Bidada anasema hajawahi kulala na Eddie, hivyo ujauzito sio wake. Sasha akamshauri rafiki yake autoe. Chloe akakubali. Na hapa Sasha alivyotoka nje tu akapokea simu kutoka kwa mke wa mwamba mmoja hivi ambaye alala naye, na mke huyu akamwambia Sasha achane na mume wake kama anajipenda. Sasha akamtukana sana huyu mwanamke. Mwanamke huyu akamwambia Sasha yeye na mume wake ni waathirika wa virusi vya ukimwi, hivyo akamwambia Sasha na yeye aende akapime. Sasha akachanganyikiwa kinoma, akajua sasa ameisha. Chloe yeye anaonekana yupo chumbani analia, kwani bidada tayari ameshashusha mzigo na hapa anahisi maumivu makali sana. Daktari anamwambia avumilie na hayo maumivu yataisha. Chloe akamwelewa. Chimwe yeye anaonekana yupo na Chief Okon na wote wamefungwa, na kumbe huu ulikuwa ni mpango wa Chief Okon raundi hii. Na sasa Chief Okon anamwambia mlinzi wake aende akaongea na daktari waje wamchukue Chimwe na wakatoe viungo vyake vya ndani ili wakauze. Kumbe mjomba anafanya biashara haramu. Chimwe akachanganyikiwa kinoma. Bidada akaanza kulia na kumwomba Chief Okon amwachie, ila Chief Okon hakutaka kumwelewa. Chimwe akambananisha kisha akamnyuka, halafu yeye akakimbia zake na wamba hakufanikiwa kumkamata. Huko nako upande mwingine, Sasha ametoka hospitalini na amegundulika ameathirika. Bidada anamweleza hili Ella, ila Ella akaondoka. Sasha akalia sana. Upande mwingine huku Chief Alhaji anampiga simu Ella na anamwambia wakutane leo. Mjomba anamhakikishia atamlipa hela nyingi sana. Ella akakubali baada ya kusikia vibunda. Chloe na yeye chumbani kwake, bidada analia na anasema tangia amempatia kibunda Eddie, mzee baba amemkimbia. Bidada anajiuliza ni nini ambacho kinaendelea, kwani tangia amempatia kibunda akaenda nyumbani kwake ampati na hata akimpigia simu yake haiti. Hivyo anashindwa kuelewa ni nini ambacho Kinaendelea. Sasha baada ya kupata hii taarifa, bidada akapiga tungi jingi sana, kisha akampiga simu Nene na akamwambia kesho aje nyumbani kwake, kwani kuna kitu ambacho anataka kumwambia. Nene akakubali, na licha ya matatizo yote ambayo marafiki zake na Ela wanayo, bidada akaamua kuacha wenzake, kisha yeye akaenda kumwona Chifu Alhaji, na alipoingia katika chumba ambacho amekubaliana wakutane, anamkuta Chifu Alhaji amefungwa mikono na miguu. Ela akashangaa sana, na hapa akataka kumsaidia, ila mke wa Chifu Alhaji akajitokeza. Hapa varangati likiibuka, mwanamke huyu anataka kuwarekodi Wamba, na hapo kwenye kupigana Ela akazimia baada ya kuchomwa na beto. Chifu Alhaji na mke wake wao wakakimbia. Kesho yake asubuhi, Nene anakuja kumsikiliza dada yake. Sasha anamwelezea Nene ukweli wote kwa yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na kazi ambayo yeye alikuwa anaifanya. Nene akamaindi kinoma na akamwambia akae mbali nao, kwani anaiaibisha familia yao. Kisha yeye akasepa zake. Hapa Sasha akabakia peke yake huku akiwa analia. JY na yeye anaonekana yupo na Eddie, na hapo Mwamba anamwambia ukweli wote Eddie juu ya kazi ambayo Chloe anaifanya. Eddie akashangaa sana, mjomba yeye tayari alikuwa sha move on, amemwacha Chloe, ila Mwamba akamwanblock kwanza, alafu akamtumia ujumbe kwa yeye anajua ukweli wote na ameambiwa na JY. Na Mwamba anasema JY amemthibitishia tu, ila yeye tayari alikuwa shajua, na ndio maana alimwomba kile kibunda ili asiondoke hivi hivi kwenye haya mahusiano. Mjomba baada ya kutuma huu ujumbe akamblock tena bidada. Chloe baada ya kuona huu ujumbe, bidada akalia kinoma, na hapa akajaribisha kumpigia, ila tayari ameshablokiwa. Okay sawa, baada ya wiki moja kupita, mabinti hawa watatu wanaonekana wamekaa sehemu moja, na hapo wanajadiliana juu ya mambo ya nyuma ambayo waliyafanya ni mabaya, na hapa wanashauriana kuacha mambo ambayo walikuwa wanafanya na wajikite kwenye biashara halali, na hapa wameshakubaliana kabisa kuwa watafanya hivyo. Shimo yeye anaonekana yuko na begi lake, na bidada anasema anarudi kijijini, kwani tangia amekuja huku Lagos mambo yanamwendea ovyo. Mabinti hao wanatulizana na sasa wana plan kuanza upya maisha yao bila kufanya biashara haramu, na mzigo ukisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu napozeka hapa. Pale Instagram natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.